Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan yuko nchini Afrika Kusini kwa ziara kufuatia mwaliko wa rais wa taifa hilo Cyril Ramaphosa. Kwenye ziara hiyo, pamoja na mambo mengine, wakuu hao wawili watahitimisha kikao cha pili cha tume inayowakutanisha wajumbe wa mataifa hayo BNC. Tume hiyo inalenga kuimarisha uhusiano mzuri uliodumu kwa kipindi kirefu kati ya Afrika Kusini na Tanzania yaliyoanzia katika mapambano dhidi ya ubaguzi wa rangi ama apartheid. Mawaziri wa mataifa hayo aidha wamesaini mikataba 17 ya maelewano. Lipi jipya litarajiwe? Kuhusu hili na mengineyo, nimezungumza na Jawadu Mohamed, mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa aliyoko nchini Tanzania.
Ziara hii ni kama inakwenda kufufua na kuendeleza mafungamano ya muda mrefu ya mataifa haya mawili, lakini ikiangazia zaidi masala ya uchumi. Ni kama biashara ya Tanzania na Afrika Kusini imepamba kasi, mazao ya biashara ya chakula, mazao ya kilimo yamekuwa yakitoka Tanzania kwenda Afrika Kusini. Kwa hiyo nadhani Rais Samia ni kama anajaribu kufungua milango zaidi kuwezesha soko la Afrika Kusini kuifaa zaidi Tanzania, lakini wakati huo hata Ramaphosa mwenyewe akijaribu kutumia fursa iliyopo ya masoko ya Tanzania ili iweze kuifaa Afrika Kusini.
Na kwa kuangazia Afrika Kusini ambayo yenyewe tu inakabiliwa na changamoto mbalimbali kama vile nishati, najua hilo nalijua, lakini kuna masuala kama mitikisiko ya kisiasa, kijamii, kumekushuhudiwa vurugu dhidi ya wageni, hata hao wafanyabiashara ambao wanaenda Afrika Kusini. Kwa kuziangazia hizo changamoto, unadhani Tanzania ama Watanzania wana fursa kweli?
Kwa kweli Tanzania ni mwalimu wa Afrika Kusini, na moja ya mambo ambayo nadhani Rais Samia atayafanya ni katika kuendeleza na kujenga ule utamaduni uliokuwepo wa muda mrefu wa mafungamano yasiyokuwa na chuki. Afrika Kusini ya mwaka 2020 imekuwa ni Afrika Kusini ambayo imegubikwa sana na vijana wasioweza kudhibiti hisia zao, wanajaribu kuvunja misingi ya waasisi akina Mandela, akina Nyerere. Kwa hiyo nadhani pia fursa pekee ambayo Rais Samia anaweza kuitumia ni katika kujaribu kuirejesha Afrika Kusini kwenye mlengo sahihi na njia sahihi, kujaribu kuikumbusha madhila ambayo nchi ambazo leo watu wake wanafukuzwa zilifungamana na zikashikamana katika kupinga ubaguzi ambao wao wanaufanya sasa.
Na kuna hii tume inayowakutanisha wajumbe wa kutoka mataifa hayo yote mawili inaitwa BNC, ambayo inalenga kuimarisha mahusiano mazuri ambayo yako kwa muda mrefu na wewe umeyazungumzia. Kwa mtizamo wako, tume hii inaongeza nini kipya?
Kikubwa itakuwa ni kuyatizama matarajio ya mbele zaidi, kuonesha ni kwa namna gani mataifa yetu yanahitaji kushikamana zaidi ili yaweze kwenda mbele, kuonesha ni kwa namna gani umoja wetu unaweza ukawa silaha kubwa na yenye nguvu kupambana na changamoto za kidunia. Lakini itakuwa pengine ni kupitia yale mambo ambayo yamekuwa mara nyingine yakileta tafulani. Kwa hiyo nadhani wataangazia zaidi yale mambo ambayo husababisha raia wa Afrika Kusini kughadhabika, lakini yale mambo pia ambayo yanafanya mafungamano yetu na wao kuwa bora zaidi. Lakini namna gani Tanzania na nchi za Afrika zinaweza zikafungamana zikashikamana inapokuja suala la maslahi mapana ya Afrika, lakini maslahi mapana ya nchi husika.
Na nilipokuwa napitia kwenye mitandao ya kijamii kule nchini Afrika Kusini kuhusiana na ziara hii, niliona kuna baadhi ya wakazi ambao wanaonyesha mashaka juu ya makubaliano na hasa ya kibiashara. Mashaka haya kulikoni yanaibuka?
Mataifa ya Afrika yamekuwa yana maradhi ya kutoaminiana, hasa linapokuja masuala ya biashara. Kumekuwepo na mikataba mingi, lakini inapokuja kwenye utekelezaji, maafisa wa ngazi za chini hutia vikwazo. Kwa hiyo hilo ndo linatia watu mashaka. Kwa hiyo nadhani kazi pekee itakuwa si kuisaini mikataba, lakini itakuwa ni kuhakikisha mikataba yenyewe inatekelezeka.
Ni Jawadu Mohamed, mchambuzi wa masuala ya uchumi na siasa aliyoko nchini Tanzania alipozungumza nami.